Tukisonga mbele, kulikuwa na furaha katika kanisa la St Francis of Assisi Catholic kule Ruiru, kaunti ya Kiambu, baada ya wanandoa wasiokuwa na uwezo wa kuona kufunga pingu za maisha katika hafla ya ndoa nadra iliyohudhuriwa na familia na marafiki. Ibada hiyo pia ilifanyika kukiwa na mkalimani wa lugha ya ishara ili kuhakikisha kuwa watu wote wasio na uwezo wa kusikia waliohudhuria wanapata kuelewa matukio yanayoendelea.
Baada ya maandalizi ya miezi kadhaa, hatimaye siku iliwadia. Kanisa la Katoliki la St Francis of Assisi lililoko Ruiru, kaunti ya Kiambu, ndipo ambapo Agri Opale na Flavian Achieng, wote wasio na uwezo wa kusikia, walihalalisha ndoa yao. Nyimbo, densi na ibada ya harusi zilifanywa kwa lugha ya ishara. Na mmoja baada ya mwingine kwa lugha ya ishara, wapenzi hao walikariri viapo vyao vya kufunga pingu za maisha. Opale na Achieng wakawa uthibitisho sio tu kwa waliohudhuria, bali pia kwa taifa nzima kwamba upendo hauna mipaka na kwamba kila changamoto inaweza kutatuliwa.
Kitu nimesoma ni kwamba furaha ama maisha ya mtu hai depend na haswa kama uko na some kind of impairness, but God can work through all persons and everyone can live a normal life.
Harusi hiyo pia ilitoa jukwaa la kutetea kuanzishwa kwa lugha ya ishara katika taasisi za mafunzo ili kufanikisha utangamano baina ya watu wasio na uwezo wa kusikia na wale wenye uwezo wa kusikia.
Ni muhimu sana kuweza kuwasiliana na watu ambao hawasikii, iweze kukuwa incorporated kwa curriculum. Naona CBC wameweza kuincorporate, lakini sijui kama ni shule zote zinaweza kufunza.
Wenye tuko na uwezo wa kuongea na mdomo kama mimi, tuweze kujifunza hiyo sign language ili wakati tumekutana na ndugu zetu ama na dada zetu wenye hawana uwezo wa kuongea, tunaweza kuongea na kucommunicate vizuri na wao, wasiwe wanaona kama wametengwa. Na ilikuwa challenge kwetu wakati tunapanga harusi ya kwamba sisi tuna communicate na mikono, na mdomo, wenyewe wana communicate na mikono, na ili tulikuwa na wakati mgumu sana tukipanga hii harusi.
Nancy Okware, Darubini Wikendi.